Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Karibu kwa mara nyingine kwenye darasa letu linalotolewa na Shitindi Poultry Farm. Leo tutaongelea coccidiosis na kuku wako na kile unachohitaji kujua kuhusu ugonjwa huo. Ukiwa unakuza kuku wako, ikiwa ni kwa nyama au mayai au na kundi kamili, kujifunza kuwatunza au kuwalinda kuku wako kutokana na magonjwa anuwai itakusaidia kukuza kuku wenye tija na wenye afya ambao utaweza kuwaepusha wasiweze kupatwa na ugonjwa huo. Ugonjwa mmoja kama huo ni coccidiosis, ambayo inaweza ikaua idadi nyingi sana ya kuku kulingana na aina ama idadi ya kuku uliofuga. Ugonjwa huo wa coccidiosis ni ugonjwa wa kawaida na wakati mwingine unaua, na hata pia ugonjwa wa matumbo unaosababishwa na kiumbe cha vimelea ambao huambatana na pia na taa ya matumbo ya kuku. Uvamizi huo wa vimelea huharibu njia ya matumbo, huzuia kuku wenyeji kutoka kwa kuchukua au kunywa virutubisho muhimu kwa maisha yao. Yaani kuku akiwa akishambuliwa na huu ugonjwa, inamzuia sana kuku kupata chakula au virutubisho ambavyo alikuwa anavihitaji kwenye ukuaji wake, kwa sababu ugonjwa huu unashambulia sana sana tumbo, ambapo vimelea hivyo vya coccidiosis vinaonekana kwenye microscope kwenye swala la upimaji ambayo inapitishwa kwenye njia ya matone ya kuku, na pia inaweza kukaa ndani ya udongo kwa mwaka mzima. Inaweza kukaa ndani ya udongo kwa mwaka mzima, haitaambukiza kwa muda huo hadi hali zingine zisaidia kuishi kwake, upate unyevunyevu au kuku wapite mahali ambako ugonjwa upo, maji yakamwagikia pale na wakaweza kula chakula cha ile sehemu, inaweza ikawasababishia wapate. Na pia baadhi ya vimelea hivyo vinaweza kuingizwa kwa kuku kwa kupitia kula, kunywa au kujipigapiga kwenye ardhi pale kuku wakiwa wanawashwa kwenye ngozi zao. Mara tu ndani ya tumbo, asidi ya tumbo huanza kuvunja safu ngumu ya kinga iliyozunguka ukuta wa tumbo, kisha inafunika na kuvamia waya wa ndani wa utumbo mdogo wa kuku. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo ugonjwa huo unaweza kuingia kwenye kuku na kuvamia seli za matumbo wakati zinaendelea kuongezeka. Kuku wote ambao unawafahamu wewe ni wabebaji wa aina ya anuwai ya kiumbe cha coccidiosis, lakini sio wote wanaoambukizwa na ugonjwa huo. Pia inaweza kusambazwa kwa kubeba mayai bila kujua kwa vimelea hivi kwenye nguo au vifaa kama vile koleo ukiwa unafanya usafi. Katika mazingira ya kwenye usafi na nini, mtu anaweza akajisahau ama asijue kabisa kwamba kabla vimelea akaviingiza kwa kuku. Na pia kuku wanachangia ambao wako chini ya miezi 6 ama chini ya mwaka wanahusika zaidi na ugonjwa huo, kwani hawakuwa na wakati wa kukuza kinga ya asili. Walakini kuku wakubwa wanaweza pia kuambukizwa na ugonjwa huo na kupitishia kwa kuku wengine ama kundi lingine la kuku kwa njia ya matone yao. Dalili za coccidiosis ni zipi? Dalili za coccidiosis inakuwa haraka sana na kipindi cha incubation ya siku 4 hadi 8. Dalili zinaweza kuibuka pole pole na kuonekana ghafla tu. Sio kawaida kwa kuku kuonekana mzuri siku moja na kuwa mgonjwa sana au hata kufa baadaye. Dalili ya kawaida ya ugonjwa huo ni damu au kamasi katika matone ya kuku, lakini matone hayo ya kuku yanakuwa mekundu, na hiyo huashiria dalili za kuku kupata coccidiosis. Na pia matone ya kuku yanaweza kuonekana kuwa rangi ya udhurungi kwa rangi kwa sababu ya kawaida ambayo ina zile wale virusi vya coccidiosis wanaingia kwa kuku, pia wanaharibu seli za ngozi. Na njia pekee ya kujua ikiwa kuku wanaanza kuonyesha dalili hizo alizoambukizwa ni kuwa na matone yaliyopimwa na daktari wa mifugo. Kwa hiyo ni vema kama unaweza kupata daktari mzuri ukampelekea kuku huyo akamwangalia kama ana coccidiosis au hana. Na dalili zingine za coccidiosis ambazo zinaweza kuwa kiujumla ni ya kwanza ni kuhara, kuku anahara sana. Ya pili ni udhaifu na ukosefu wa kinga. Nyingine ni mchanganyiko wa rangi au ngozi, unakuta na rangi yake inakuwa nyekundu, mara inakuwa kijani. Na pia damu inakuwa saa nyingine inakuwa inatokeza kwenye ngozi au kwenye nyama yake, aidha kwenye paja au mgongoni ama ubavuni. Na pia anapunguza matumizi ya chakula ama maji. Dalili nyingine ni manyoya. Manyoya yanakuwa kama yamekatika katika hivi. Pia anapunguza uzito kwa kuku wakubwa, hiyo inakuwa sana sana kuku wakubwa. Na kiwango cha ukuaji kinapungua sana sana, hii ni kwa kuku wadogo. Na pia kukosa kuweka mayai na kuwekewa mayai bila kutarajia. Kama kuku wako alikuwa anataga, unashangaa wanapunguza ghafla kutaga. Na pia sio kuku wote wanaonyesha dalili zinazofanana. Na dalili hizi zinaweza kuwa hazikuwepo kwa kuku walioathirika. Ikiwa unashuku ama unaona kama kuna maambukizi ya coccidiosis, weka mfugo wa kuku kupimwa na daktari. Ni vizuri kumpeleka kuku apimwe na daktari mapema ili kuthibitisha matokeo yake na uanze matibabu mapema kabisa. Na matibabu yake, kwa bahati nzuri, coccidiosis inaweza kutibiwa ikiwa umeiona mapema. Ni muhimu kuitibu ama ni muhimu kumtibu kila ndege ama kuku ama kanga au bata kwenye kundi ambalo limepata mlipuko. Na tiba maarufu ya coccidiosis ni dawa inaitwa Amprolium, ambayo dawa hiyo ya Amprolium inazuia uwezo wa vimelea kuchukua na kuzidisha kuwa vingi, yani vimelea kuendelea kujizalisha. Kwa hiyo utakapowapa Amprolium itawasaidia sana kuku kwa sababu itazuia vimelea kuendelea kujizalisha. Na matibabu ya kawaida ambayo wanaweza kuyafanya ni kuongeza Amprolium kwa msambazaji wa maji ya kuku, kwa sababu Amprolium unatumika kuku wakiwa wanakunywa. Hata hivyo, katika hali nyingine ambapo kuku wanaokula wanakuwa hawali na kunywa vya kutosha, kwa hiyo dawa hupewa kwa mdomo. Sasa kuna kuku wengine unakuta wanakuwa wavivu kula kwa sababu wamekuwa wadhaifu. Utachukua kijiko, utachukua dawa yako, utaweza kuwanywesha, ambapo itawasaidia kupambana na ugonjwa. Na matibabu ya kawaida huenda kwa siku 7, hayo matibabu ya kawaida sana. Ingawa kuku ambao wanaumwa sana angalau wanywe maji kwa masaa 24 ili siku 7 zitimie kabisa, yani kila siku wanywe asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Na katika mazingira ya joto au ya mvua au kama kuna unyevunyevu, kipimo cha pili cha matibabu kinapendekezwa baada ya mapumziko kati ya kuhakikisha kukomesha kabisa kabisa kwa maambukizi haya. Na ili kuweka kuku wako salama ili wasipate Amprolium, nguo ambazo utakuwa unazivaa ni nguo zile ambazo zinatumika bandani tu. Kama kuna viatu au mask au vifaa vyote vya kuku ambavyo wanakuwa wanazitumia kwa shughuli za kulishia ama kusafisha banda, viwe vya kuku tu. Sio nguo hizo unaenda nazo kuzurura, unaenda kwa mtaani kisha unaingia nazo kwenye kuku. Hiyo inachangia sana kuleta magonjwa kwenye kuku. Ukifanya hivyo utawaweka kuku wako kwenye hali salama ya kutokupata kabisa coccidiosis. Na njia zingine za kuwakinga ni walishe kuku kwenye sehemu safi na kavu kabisa. Njia nyingine ni unaweka brooders kwenye hali ya usafi na ukavu. Brooder ni eneo la kulishia ama la kutunzia vifaranga wako. Na pia wape kuku nafasi ya kutosha. Na kingine, unakuza kinga ya asili katika vifaranga vipya. Zingatia chanjo zote ambazo zinatakiwa kuku wapewe ili wawe na kinga.
Kwa hiyo huo ndio ugonjwa wa coccidiosis, na hizo nilizozielezea ndio namna ya kujikinga ama kumkinga kuku asiweze kupata ugonjwa wa coccidiosis. Karibu sana kwenye madarasa yetu. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, like, share na comment.